Kwamba mbona sijaomba. Anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kutangaza uweza wa Bwana. Tupo hapa kutangaza nguvu za Mungu zinazoleta wokovu. Wokovu wenyewe uko ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu huwa ni wa ajabu sana. Mimi huwa najaribu kumtafakari, huwa nawaambia na ndugu ninaokutana nao ya kwamba Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, lakini Yesu ameishi hapa duniani katika ulimwengu huu ameishi. Bwana Yesu asifiwe. Ameishi kila kitu unachokijua, yeye naye anakijua. Haleluya. Kila kitu, kama ni kuudhiwa, aliudhiwa. Haleluya. Kwa hiyo tunapohubiri Injili huna udhuru mbele za Baba. Utakaposema nilikwama kwa jambo hili, atakuonyesha Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo aliyesulubiwa ndiye wokovu wetu. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie. Wokovu nimesema uko ndani ya Yesu Kristo aliyesulubiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yamkini naeleza vibaya. Hebu ngoja nikupe habari fupi kwa maana nimepewa muda mfupi pia. Watu fulani walikuwa wanasafiri katikati ya bahari. Ama ngoja niongelee kutoka Mwanza kwenda Bukoba, maana ni rahisi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasafiri, meli inatoka Mwanza saa 3 usiku inaelekea Bukoba. Kabla haijafika katikati ya ziwa, chombo kikapigwa na upepo, ngurumo, radi, maji yanaumuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuzama, chombo kinaanza kuzama. Haleluya. Watu wanaluka kwenye maji, hakuna barabara, hakuna nini, hakuna ngoja nisogee pembeni ya njia. Yaani ni mawimbi, mawimbi yanakupeleka chini, yanakuinua juu. Bwana Yesu apewe sifa. Wala unakunywa kikombe cha maji, hakuna kwamba gari litapita au bodaboda atapita ataniona au mwendesha baiskeli. Ni katikati ya vilindi vya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwokozi. Unakunywa maji, yamkini ulikuwa na mume wako, wewe sasa umepata mkungu wa ndizi, ama mume wako amepata mkungu wa ndizi, anashikilia ili asizame. Pale hakuna urafiki, hakuna cha mume wangu, ngoja nikushikilie mguu. Huwa wanawapiga hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ndizi anashikiliaga mmoja ili asizame. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Wengine wanazamishwa mpaka chini, wengine wanapelekwa kule juu, masamaki makubwa yanawatamani, yanataka yawameze. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ghafla katikati ya msukosuko na mawimbi na kila namna, anatokea wasaidizi wanawaita waokoaji au wazamiaji. Jina la Bwana libarikiwe. Katikati ya ziwa, mwanangu, wanatokea watu kama hao, wamevaa tochi usoni. Kazi yako ni kunyosha mkono na kusema niko hapa. Wanazama kukuchukua, kukupeleka kwenye chombo kilicho salama. Tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakutoa, wanakuweka kwenye meli nyingine ambayo haijazama. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuweka kwenye boti, kila mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa nataka kusemaje? Serikali inatangaza ghafla sasa redioni, mitandaoni kwamba meli iliyokuwa inaenda Bukoba imezama na ilikuwa imebeba watu 200, lakini tumeopoa miili ya watu yamkini 100 na tumeokoa watu wawili au watu 100, ngoja tuseme 100. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeopoa miili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeokoa watu 100. Sijui kama unanielewa hapo. Kuna waliookolewa mwanangu, hawa hawana pumzi ndani yake, lakini kuna waliookolewa ambao walikuwa ni hatihati.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Serikali inatangaza namna hiyo, watu wanaowajua, kama ulikuwa na ndugu yako, nenda pale mochwari, maana wakikuopoa, haleluya, ukiopolewa wewe ni maiti, si ndio? Ndugu wanaenda kutambua miili yao, lakini yule aliyeokolewa yuko nchi kavu, yamkini hajajeruhika, ameshaenda nyumbani, ama amejeruhika kapelekwa hospitali, lakini yapo mawasiliano kwamba niko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi ndivyo ilivyo kwetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakiwa ndani ya maji, mara wanakunywa vikombe, mara wanafanya hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Unamshika ndugu yako anakuambia usinishike, nataka kuiokoa nafsi yangu. Mwingine anasema my heart, my sweetheart. Anasema leo kuna cha my sweetheart hapa, labda kama ni my sweater. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema baba yangu usiniache, tulipanda meli pamoja. Anasema hapana, nataka kuiponya nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni ujanja wako tu. Kama unaweza tafuta boya, ukiliona linaelea. Kama unaweza shika mkungu wa ndizi katikati ya maji mengi. Hakuna msaidizi, hakuna mawasiliano kwamba ngoja nipige simu labda kwa dokta fulani nafahamiana naye au askari fulani atatuma watu. Hakuna, meli yenyewe imezama na simu nazo zimezama. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo neno moja limekuja nilipokuwa napewa ujumbe, likaja ili neno. Nilikuwa natafuta watu wa Kizota ni watu wa namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 27, anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Huyu ni Yesu Kristo ambaye Mungu anaishi ndani yake, ambaye yeye ndiye mwana wa wokovu wetu. Haleluya! Sikiliza alivyo mbabe, anasema nimepewa vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Anatutangazia kabisa, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wapo baharini, wako ziwani, anatokea mwokoaji, anasema njoo, kazi yako wewe ni kunyosha tu mkono, yeye anakupokea, anakupeleka kwenye chombo salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndivyo Yesu alivyo katikati ya Kizota, katikati ya uwanja huu, anaongea na wewe ambaye umesongwa sana. Haleluya. Umetabika, upo kwenye ziwa, upo kwenye bahari ya magonjwa mwanangu. Umeshakunywa vikombe vya kansa, umeshakunywa vikombe vya sukari, mara masumbuko, mara hivi na vile, unafanya biashara iendi. Wengine hapo wanaota ndoto, kila kiamka asubuhi ana amani, hawezi kumwambia mjomba, hawezi kumwambia mama yake, ndoto inamtesa, lakini hana namna. Ikifika jioni anaogopa. Yesu anasema njoni kwangu, wewe kazi yako ni kuja tu. Kama waliokuwa katikati ya ziwa, kazi yao ni kunyosha mkono kwamba niko hapo, njoo nisaidie. Yesu anasema njoo, nipo katikati ya hivi viwanja, nipo kwa ajili ya kuponya, nipo kwa ajili ya kuondoa masumbuko, nipo kwa ajili ya kuondoa magonjwa yale yaliyo sugu. Yesu yuko hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu Kristo yuko hapa kukuvua kutoka kwenye magonjwa sugu. Nasikia huwa kuna malaria sugu, kuna UTI sugu. Yaani shetani ni muongo na baba yake pia ni muongo, sijui baba yake ni nani. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuko hapa kukwambia njoo pokea uzima wako. Wewe uliosongwa na magonjwa, watoto wako hawaeleweki, kila akifika form 2 Haya. Jina la Bwana libarikiwe. Wanajiepa sana na malori yasiwagonge, wanakimbia barabarani wakikwepa, wamebeba abiria. Wapo wazee fulani mwanangu, wamekaa kwenye duka fulani wakunywa keivanti, wanakusubiria tu urudi baada ya kupeleka abiria waje kupata hiyo hela yako. Wanasubiri upate hela ya bosi, utakayobaki nayo wewe ni shilingi 2000, nyingine tu wanachukua wao. Yesu anakuona masumbuko yako, amesema njoo hapa, njoo katika viwanja hivi, njoo mahali hapa, akuondolee hayo masumbufu mwanangu, akuondolee hiyo chuma ulete, wasile tena hela yako. Oriana mashandarabo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema Yesu akasema njoni. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Sisi tuliompokea Yesu sasa. Zaburi ya 68 mstari wa 20 anasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni Mungu wa kuokoa. Sijui kama unanipata. Ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina nani jamani? Zina yeye mwenyewe Yesu Kristo. Njoo rafiki yangu, sisi tulimkimbilia akakutoa kwenye mauti, akawatoa kwenye maji mengi yaliyotaka kutuzamisha. Na wewe upo kwenye ziwa, upo kwenye bahari inataka kukuzamisha, bahari ya magonjwa, bahari ya umasikini, bahari ya kusongwa. Unaitwa mahali hapa. Tazama fisi, tazama masamaki makubwa, manyangumi yanakutamani sana mwanangu, yanakutamani sana wewe dada. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yameachama hivi, kama sio mwokoaji kuja kukutoa lingeshakumeza tayari. Rafiki yangu, ninakusihi, fanya haraka uje hapa, njoo mbele za Yesu upate kuokolewa. Uokolewe na familia yako, uokolewe na biashara yako, uokolewe na kazi yako, uokolewe na bodaboda zako. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yupo katikati yetu. Hata kama una kansa, yeye anakuambia njoo, wala yeye hakuficha. Yeye ni mbabe. Haleluya. Ni mbabe, amepewa vyote. Huyu Yesu Kristo alitunza damu yake miaka 33 ili aje kukuokoa wewe. Wakuu wakamtesa wakidhani wanamkomoa, kumbe ndipo anavyokuwa tukomboa. Yaani tone la damu ni uzima wako, tone la damu ni maisha yako, tone la damu ya Yesu Kristo ni afya yako, ni maisha yako, ni utajiri wako, ni mpenyo wako. Nyanyuka mwanamke, kimbia kwa ajili ya uzao wa mtoto wa tumbo lako. Nyanyuka kijana, nyanyuka hata wewe baba. Yanasema njoni, yeye anawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo akakaa ulimwenguni, alafu baada ya hapo akapaa. Alafu anatuambia hivi, yeye anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mjipe moyo kwa maana yeye ameushinda ulimwengu. Nataka niongee na mtu kwamba Yesu Kristo ni kielelezo chetu na yeye ndiye nguvu yetu. Kama yeye alishinda, anatuita ili na sisi tufanyeje jamani? Tushinde. Jina la Bwana libarikiwe. Hautakuwa na udhuru kwamba jamani, mimi baba yangu, mimi nilipata tabu, nilishindwa kuokoka. Atakuonyesha alikuwepo mtumishi wa Mungu Edith katika viwanja vya Kizota akikwambia njoo, maana wakati huo nilikuwepo. Kama utaki mwanangu, unasema mimi siwezi kwenda, unaopolewa. Simekwambia eh? Wanaopolewa wanaenda wapi? Mochwari. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaopolewa wanaenda kutambulika miili yao wapi? Sasa wewe kama sauti inakwambia sisi dini yetu haisemi hivi, achana na hao. Sikiliza nikwambie, utaopolewa. Hapa upo kwa ajili ya kuokolewa. Mwambie Kwambia kwenye kabila letu walokole wanaitwaga wapotevu. Hata ukienda sasa hivi, hata mimi nilienda nikiwa nimeokoka, wakati napiga fire wanangu, kikawaka hivi, wakasema ni nani huyu? Edith alishajiingiza kwa wapotevu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nikasema nilishaopolewa, nipo kwa waliookoka wala sio kwa walioopolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Naongea na wewe unayesema ukoo wetu hatuokokagi, kabila letu hatuendagi huko, dini yetu hairuhusu. Ninakwambia kimbia haraka, kimbia ujiponye nafsi yako. Hapa wapo waliookolewa, muda si mchache utakuja kuopolewa, tutakusindikiza. Haleluya, kwenye makaburi ya Hijra. Kule hakuna waliopolewa, waliookolewa. Hakuna dini wala kabila, yaani wote tunaungana kukusindikiza mwanangu. Japokuwa leo unasema niende, lakini mbona baba huwapendi? Nakwambia kimbia, baba yako aliyopoa ataopolewa. Wewe iponye nafsi yako uokolewe. Sema naenda kwa Yesu. Yeye amesema naitua mizigo yangu, anaondoa masumbufu, ananiponya kansa. Upo na shida gani mwanangu? Umekunywa kikombe cha aina gani? Yeye anasema njoo. Wewe unayesumbuka na magonjwa, wewe unasumbuka na upofu, wewe unasumbuka na bangi, wewe unasumbuka na ukahaba. Ninachokifurahia ni kwamba jamaa walipoenda kuwaokoa hawakuwauliza wamefika fikaje hapo. Haleluya. Yesu hakuulizi umefika fikaje, maana yeye ni mbabe wa kuokoa. Sijui kama unanisoma. Yeye anaokoa, wala ulizi kwamba wewe unaweza ukasema mimi ni kahaba, itakuwaje Yesu ana habari na ukahaba wako? Yeye anataka uokolewe. Haleluya. Mimi ni mlevi, baba zangu nao ni walevi, labda sistahili kufika hapo. Nataka nikwambie Yesu alikuja kwa ajili yako, wala hayo mambo ya ulevi hayamuhusu. Anakutaka wewe upate kuokolewa, upate kuponywa, upate kuinuliwa kutoka kwenye masumbufu. Yamkini ushaenda kwa waganga, unahangaika na biashara, mara leo hivi ukiuza vinabunda, hakuna kitu kinatoka. Unasema ngoja niuze mandazi, unayarudisha nyumbani. Leo unauza vitumbua, unarudisha nyumbani. Unafanya hivi na vile, ni masumbufu. Wanakuambia naenda kwa mganga fulani, naenda kwa mtaalamu, naenda kwa yule. Hayo ni masumbufu. Yesu anasema ninyi mnaosumbuka, njooni kwangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na wewe ulio kwenye gari, naongea na wewe uliye kijiweni, naongea na wewe ambaye upo kwenye bodaboda, wewe ulioko kwenye biashara yako. Ninajua hii sauti inakufikia. Jina la Bwana liko mahali hapa. Yesu Kristo, amiri jeshi mkuu, hodari wa kuokoa, anasema njooni, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yeye anaupumzisha, maanake anaichomoa hiyo mizigo, anakupa wa kwake ulio mwepesi. Anasema maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, wala haina ugumu. Anasema njooni. Wewe unasumbuliwa na nini? Kipi kinakusikitisha? Bwana ametuweka sisi tuwe vyombo vipya. Majira na nyakati kama hizi tunafikisha hiyo kansa kwa jina la Yesu, tunafikisha huo ukimwi kwa jina la Yesu. Hakuna mlima utakaosimama juu yako. Wewe sogea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ori kasakaraba yana mashenderebosaka likantakaraba. Naongea na uliyeko mbali, hata kama utaki. Leo ni siku ya ajabu, leo ni siku njema. Hakuna miungu wala Mungu, Mungu ni mmoja tu, Yesu Kristo wa kuokoa. Leo ni siku ya kwanza ya Edith Kabakaba kusimama Dodoma. Natangaza kwako wewe ambaye umefungwa na vifungo, upende usipende, muujiza unakufuata ulipo, kwa sababu Bwana amelipanda. Wewe uliopo kule, ninatangaza kwamba watoto wako hawatavuta bangi tena, hata kama uamini, mimi ninaamini. Nasema bangi Wewe ambaye unalala mambo yanakukaba. Najua Dodoma kuna wakabaji wa mwilini na usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na sauti ya mtu. Yamkini kila siku ukilala unakabwa. Ngoja nikupe ushuhuda. Mimi mahali ninapoishi panaitwa Chinangali West, lakini bodaboda huwa wananifuata, wananitaga mtumishi, maana wanijui vizuri, wananitaga mama mtumishi. Wananiambia, yani kwa kuwa wewe unamkaga mapema na sisi wanalipa namba zao, tupigie simu, maana si tukilala, hata kama tumepanga kuamka saa 1 tunajikuta ni saa 6. Haleluya! Wapo ambao hawataki uamke. Yaani naongea na nafsi ya mtu, ninajua na wewe imekupata. Leo tumeitwa mahali hapa, tumeitwa kwa ajili yako kwamba sogea mahali hapa, na ninakwambia hata kama utasogea, utalala kwa wakati, utaamka kwa wakati, kwa jina la Yesu. By force, by power, utalala kwa wakati, utaamka kwa wakati, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu natangaza kwamba vifungo hakuna. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimepewa muda mchache na mimi nimeutumia kwa wakati. Horia na mashenderebo shaka. Likandaba shandarabo. Lina masakaraba shandaraba. Kama wewe unajihisi una vidonda vya tumbo, kama wewe unajihisi una uvimbe, operation iko mahali hapa. Yaani wapo madokta wa mwilini hapa, lakini hatutawaruhusu wakuguse. Tunataka kufanya operation. Wewe sogea. Kama unajihisi una vidonda vya tumbo, Yesu yupo kusafisha ukuta wa tumbo. Yupo anasema njoni. Wewe sogea. Yaani nakwambiaje, hata kama una imani wewe sogea tu. Kama unakuja kujaribu, wewe njoo tu jaribu. Liana mashenderebo. Kama unahisi una kansa, njoo, Yesu Kristo yuko hapa. Mbabe mwenyewe kasema, na sio yuko hapa, yuko ndani yetu, anatenda kazi. Sogea mwanangu, sogea mwanangu. Watoto wako wanakusumbua, yaani unatamani warudi asubuhi mapema, lakini wao wanakuja saa 6 tena wanakugongea. Mama, unaamka kwenda kuwafungulia, huku moyo unauma, unatafuta suluhisho wala upati. Ninataka nikutangazie ya kwamba leo Yesu Kristo yuko hapa kufanya suluhisho lako, kukuponya kwa ajili ya watoto wako, kuokoa watoto wako kutoka kwenye bangi. Baba, nawe kijana, ninajua wakati mwingine utamani kuivuta hiyo bangi, lakini ghafla kiu inaingia. Unayumba yumba, unatangatanga, unasema mbona nina buku tu na sijapata chakula. Ghafla najikuta umenunua bangi badala ya chakula. Leo nataka nikwambie, yupo Yesu mkata kiu ya bangi na kukupa uzima wake. Anakuita kwenye viwanja hivi, yamkini ni kidonda hakiponi, yani kila mara unaenda kliniki, kliniki iliyobeba uzima. Yesu Kristo, Mtume Paulo akasema mkuu wa uzima yuko mahali hapa, mkuu wa uzima yuko mahali hapa, anaachilia uzima wake, anaachilia tena uzima mkamilifu. Oria na mashenderebo, wesogea. Mimi sijaja kukuhubiria habari ya dhambi, mimi nimekuja kuongea na maisha yako. Wesogea hapa, Yesu anakujua. Unatamani kuwa wa kwanza, unatamani kufaulu somo fulani, lakini unashindwa. Unasema nitakula mapema ili niweze kusoma, kujisomea nyumbani. Ghafla usingizi unakukamata. Sogea hapa, yupo ambaye yeye anasema njoo, njoo mwanangu, njoo hata kama uwezi, yeye anakuwezesha. Hata kama unashindwa, yeye anakupa nguvu za kushinda. Hata kama vipi unauza biashara itoki, wenzio wananunua mzigo wanaleta asubuhi, ghafla ghafla saa 4 mzigo ulishaisha, wako uko pale pale. Yesu Kristo anasema wewe unayesumbuka, njoo hapa, njoo akuponye, njoo akusaidie, njoo akuokoe katika jina la Yesu Kristo.
Rakantariaba. Tusimame, tusimame.
Wale kama mtumishi wa Mungu alivyowaita wasogee mbele, wapange mistari miwili, wasogee mbele zaidi. Wengine wote tusimame. Umekuja una changamoto yoyote. Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Tumekuja kama wazamiaji. Tumekuja kama wazamiaji. Tunakuja kwa ajili ya wokovu wa watu wa Kizota. Tusogee mbele wote sasa. Tusogee mbele. Naomba tusogee mbele wote. Wakati tunasogea mbele tusiwaguse hawa. Wote tusogee. Tusogee mbele, naomba watu wasaidiwe. Tusiwaguse hawa, tusogee mbele wote. Rakantari basika. Rakantari. Mtumishi wa Mungu tayari amekwisha kutabiri. Wale ambao wana mahitaji ndio wasogee kwenye laini ya kwanza na ya pili. Sogee mbele wote. Tusogee mpaka kule, sogea mbele. Wasaidieni watu kusogea hapa mbele. Tusogee. Tunaomba ile timu ya kusifu na kuabudu. Nimesogea chini pako, unisafi kwa damu. Karibuni tusogee. Ya kwa ngiwa, haleluya. Nimesogea. Sogea hapa mbele. Hata kama uko barabarani tusogee. Tusogee upande huu, njoo upande wa huko. Wasaidie wa huku waje huko. Wako nyuma yako hapa, wasogee. Sogee tu huko. Tusogee tafadhali. Sogea mpaka kule barabarani, mkazi wa Kizota. Njoo uokoke, usisubiri kuokolewa. Ukiokolewa utakutwa mochwari. Sisi ni wazamiaji, tumekuja kutangaza wokovu. Usisubiri kuokolewa. Ukiokolewa utakuwa maiti. Njoo upate wokovu. Nyosha mkono wako upate wokovu. Ni wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, Bwana anataka kuwaburudisha. Njoo kule barabarani, vijana wasaidieni wenzenu kule. Wako kule barabarani, angalieni barabarani wakina Yohana, waleteni wale vijana waje wapate wokovu, wasije wakaokolewa, waje waokolewe wakiwa wangali hai. Wakazi wa Kizota, meli imezama. Umeona wapi mtu wa Mungu? Vijana wakiona, watu wakiona, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, maana yake meli imezama. Njooni kwa Yesu, nyosha mkono upate wokovu. Mkazi wa Kizota, ndio, nyosha mkono. Hata kama unakula meza maji, hata kama unakunywa maji, tumekuja kama wazamiaji. Nyosha mkono upate wokovu. Mambo yako yaendi sawa, ndoa yako haiendi sawa. Umeona wapi mtu wa Mungu? Watu wanaona wanaume kwa wanaume, wanawake wanaona wanawake kwa wanawake. Maana yake meli imezama. Nyosha mkono upate wokovu. Rakantariaba, rakamosantariaba, rokomosantariaba. Njooni vijana, naona vijana wanakuja kupata wokovu, wamekuja kupata wokovu. Usisubiri kuokolewa. Ukiokolewa utakuwa maiti wewe. Angalau bado uko hai, upate wokovu. Tusubiri kidogo mchungaji.
Nyosha mikono yako miwili juu. Mtumishi wa Mungu amezungumza kwa ufunuo mkubwa. Amewaona wakazi wa Kizota, wakazi wa Nkuhungu, wakazi wa Mbuyuni, wa Dodoma Tanzania. Meli imezama, meli imezama, hakika meli imezama, lakini wazamiaji tumefika. Nyosha mkono wako upate wokovu. Usisubiri kuopolewa, kwa sababu ukiopolewa utakuwa maiti, utakutwa mochwari. Kijana, usikubali kufa, pata wokovu. Bwana wa uzima amekuja. Yesu wa Nazareti ametutuma wazamiaji tokea chemichemi za uzima. Ndani ya Basika, hata kama una hali mbaya, hata kama umeshakunywa maji mengi, uko kwenye hali mbaya, umeambiwa una kansa, una ukimwi, ni kweli kabisa, uko mahali hapa umeolewa na wewe ni mwanaume, umeona wapi mwanaume akaolewa na mwanaume mwenzake? Hata kama umeshaolewa, tumekuja wazamiaji ili tukuokoe. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako utapata wokovu. Nyosha binti upate wokovu. Tumekuja kama sauti ya mtu itokayo mbinguni, mkazi wa Kizota. Nyosha mikono yako miwili juu, nyosha juu kabisa, fumba macho yako. Nataka nikuombee wokovu upate kuokoka. Usisubiri kuopolewa. Wewe sio kuopolewa. Madamu wazamiaji tumekuja tena, tumekuja na tochi. Nyosha tu mkono wako, sema maneno, fumba macho yako, fumba macho yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu nimesikia neno, nimekubali kuokolewa. Sema sitaki kuopolewa, nataka kuokolewa. Natubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu nisamehe. Napokea masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani kwa wewe Bwana Yesu kumwaga damu yako. Sema napokea. Mbona wengine hamnyoshi mikono yenu miwili juu, wakazi nyewe wa Kizota? Nyosheni juu kabisa, sema, sema Bwana Yesu, yafute maovu yangu, yafute madhambi yangu. Sema Bwana Yesu, namkataa shetani maishani mwangu, namkataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu upate kufanya makao. Sema Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Sema liandike leo kwenye kitabu cha uzima.